Fujo mchana mbele ya wageni wote hao waalikwa. Sasa umeniuliza tumejipangaje. Nafikiri hili swali linatakiwa kujibiwa zaidi na katibu mkuu. Mimi ni mgombea, mwenyekiti Mbowe ni mgombea. Watu wanaotakiwa kusimamia uchaguzi, katiba yetu inasema wazee wa chama wastaafu, na mimi sijui nani ni mzee wa chama mstaafu as we speak, lakini wanaofanya kazi za kukimbia kimbia, wanaofanya hizo kazi za kunenda fuata hiki nini, sio wazee wastaafu wa chama, ni watu wa sekretariat ya chama. Sasa hao ndio wanatakiwa watuambie masuala ya ulinzi yakoje, sio mimi mgombea. Mimi ni mgombea tu. Maneno nitakayoyasema hapa sio taarifa kamili ya chama juu ya ulinzi.
Asante sana makamu mwenyekiti. Swali lingine ambalo ninalo ni kuhusiana na swala la Abdul na mama yake. Ni swala ambalo umekuwa ukiliongelea sana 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 kwenye press conference zako na kwenye mikutano yako, rushwa ambayo inaendelea kati ya Abduli na baadhi ya viongozi kwenye chama, na umekuwa ulimtaja ambaye ni mgombea wa upande wa makamu mwenyekiti wa chama ambaye ni Mheshimiwa Wenje, na Wenje amesema yeye alimleta Abduli kwako kwa sababu anakudai, lakini pia kuuliza kama amelipwa ili na yeye aweze kunufaika na madai yake ambayo anakudai. Lakini pia swali lingine ni kwamba kabla ya kumleta Abduli kwako, walipokutana kwenye sherehe walikupigia simu na akauliza kama umelipwa. Je, hayo masuala yana ukweli wowote? Karibu sana makamu.
Asante, nasikika sawa sawa?
Unasikika vizuri sana makamu.
Nimeshukuru kwamba Mheshimiwa Wenje finally amekuja hadharani. Sasa nijibu maswali yako. Mimi sijawahi, narudia, sijawahi kuwa na deni na sina deni na Ezekia Dibogo Wenje. Sijawahi na sijawahi kuwa na deni naye. Kwa hiyo, kwa yeye kusema kwamba alikuwa ananisaidia nipate malipo ili na yeye apatiamo humo, ni kauli ambayo haina ukweli wowote, kwa sababu mimi hajawahi kunikopesha chochote, hanidai chochote, na kwa hiyo hiyo kauli haina ukweli wowote. Pili, at least kauli yake inathibitisha kwamba yeye ni dalali. Dalali anaunganisha watu ili pesa ikilipwa apate na yeye mgao. Kama ukiangalia hiyo kauli yake kwamba alitaka nilipwe ili na yeye apate, that is what udalali is. Ni dalali anaunganisha watu na watu wa serikali kina Abduli ili wakilipwa na yeye apate, na anagombea makamu wa mwenyekiti wa chama. Tatu, swali la tatu. Mara ya kwanza tumezungumza habari ya Abduli, mimi na Mheshimiwa Wenje, haikuwa mwezi Oktoba kama alivyosema yeye, kwa sababu Oktoba wala sikuwa Tanzania. Oktoba sikuwa nchini. Nimerudi Tanzania tarehe 11 Novemba, kwa sababu Oktoba sikuwepo. Sasa hakunipigia simu Oktoba. Mara ya kwanza tumezungumza habari ya Abduli Mwezi Agosti, mara baada ya mimi kuzungumza hadharani kwenye mkutano Vingunguti Dar es Salaam na kesho yake Mabibo Dar es Salaam, ambako nilihoji status ya Abduli katika utawala wa nchi yetu baada ya rais wa Uganda Yoweri Museveni kuwa ametweet kwamba amepokea ujumbe wa Tanzania ukiongozwa na Abdul Amir Hafidh kuzungumzia masuala ya nishati. Baada ya ile tweet ya Museveni, mimi nilipoenda kufanya mkutano wa hadhara Vingunguti na kesho yake Mabibo, ndio nilisema huyu Abduli ni nani katika utawala wa nchi hii? Ni mtu gani serikalini? Au wanataka kutuletea sisi mambo ya kisultani? Kwa sababu mtoto wa rais huyu, mtoto wa rais hana cheo chochote kinachojulikana serikalini. Siku chache baada ya mimi kuzungumza maneno hayo, Wenje akanifuata kuniambia kwamba amezungumza na Abduli, wanafahamiana, na akaniambia kwamba anataka anikutanishe na Abduli. Akaniambia kwamba huyu Abduli amewapa watu wengi pesa, viongozi wa Chadema. Akaniambia na mimi nikutane naye nipate hela ninunue gari niache kuhangaika mara ya kukodi, mara ya kupewa, mara nini. Nikutane na Abduli nipewe pesa kama yeye alivyopewa pesa na kama viongozi wengine alionitajia walivyopewa pesa na huyu Abduli. Aliniambia kwamba aliyemkutanisha na Abduli ni mtu anaitwa Magoti, alikuwa anafanya kazi ofisi ya rais, siku hizi ni DC wa Kisarawe. Aliniambia kwa maneno yake Mheshimiwa Wenje, huyo bwana Magoti alikuwa mwanafunzi wake miaka ya nyuma. Kwa hii habari ya kwamba alikutana na Wenje kwenye sijui sherehe gani ya kiserikali, alikuwa hamfahamu. Halafu saa hiyo hiyo wakaanza kuzungumza habari ya malipo yangu, ni complete fabrication. Fabrication. Mimi sikumtuma Wenje kuniwakilisha mimi kwa chochote, kwa mtu yeyote, na kabla ya hapo nilikuwa sijawahi kuzungumza naye chochote juu ya mimi kulipwa madai yangu ya fidia ya matibabu. Kwa ni maneno ya kutunga, ni complete fabrication. Sijui kama utaniruhusu nizungumze na maneno mengine aliyoyazungumza.
Karibu makamu mwenyekiti, karibu Mheshimiwa Lissu.
Amesema kama nimemwelewa sawasawa, amesema kwamba mimi nilisafiri naye kutoka Machame kwa mwenyekiti mpaka Dar es Salaam na nilikuwa nasumbuliwa na tumbo, kwa hiyo yeye ndio aliniendesha. Mimi sikuwahi kusafiri na Hezekia Dibogo Wenje kutoka Machame kwenda Dar es Salaam. Ninachokumbuka ni kwanza nilipokelewa, kama nilivyosema, nilikuwa nimetoka nje, nilishukia Nairobi, nikaja kuchukuliwa na timu yangu mwenyewe Nairobi kwa gari yangu mwenyewe. Tulienda Machame kwa mwenyekiti kwa gari yangu mwenyewe. Kesho yake asubuhi, kwa sababu nilikuwa mgonjwa, nikawaambia nyie nendeni kwa gari, mimi nitakuja kwa ndege. Kwa mimi nilienda Dar es Salaam kwa ndege nikiwa na mlinzi mmoja anaitwa Daudi Fanuel. Katika hao walinzi wangu ni mojawapo wa hao walinzi wangu. Kwa habari kwamba Wenje aliniendesha kwenda Dar es Salaam kukutana na Abduli ni complete fabrication. Complete fabrication. La tatu, amesema kwamba nilimpa Abduli documents. Hiyo ni ajabu, mimi sijawahi kuisema hiyo. Mimi nimesema baada ya kumkatalia rushwa, nilimwambia badala ya wewe Kunipa pesa, kamwambie mama yako anipe hizo, anipe pesa yangu nayodai. Ndio akaniambia kwamba mama yake analalamika kwamba aliniambia nimwandikie barua ya madai, sikumwandikia, halafu nalalamika. Nikamwambia okay, nilishamtumia mara mbili tayari. Nilimtumia mara ya kwanza kwa kumtumia mwenyekiti Mbowe, na mara ya pili alinifuata mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali anaitwa Musa Semroki, alitumwa na waziri na katibu mkuu wizara ya fedha kuja kunifuatilia kuchukua karatasi. Ikabidi nizifuate Ubelgiji, nikarudi nazo nikampa Musa Semroki, nikabaki na nakala moja. Nikamwambia kama mama yako anadai mpaka sasa hivi hajapata hizo documents, nimebaki na nakala moja hii ichukue. Nilimpa. Sasa haikuwa na covering letter, haikuwa na barua ya nini, ile barua ya kwenda pamoja na hayo madai. Nikamwambia hii barua ninayo kwenye soft copy, nipe email yako nitakutumia, na nilimtumia siku hiyo hiyo, basically muda ule ule. Haya maneno ya kwamba nilimpa documents, haya ni sio maneno mageni hata kidogo, lakini hoja ya msingi ni kwamba hakuja nyumbani kwangu kufuata documents, alikuja kunipa rushwa kama ambavyo Wenje aliniambia amewapa rushwa viongozi wengine, nikakataa. Ndio tukaanza huo mjadala wa nini, hayo mazungumzo ya malipo yangu. Kwa sio kwamba alikuja wherever he came from akiwa anakuja kuzungumzia habari ya kunilipa mimi. Hiyo haikuwa issue ya nini, issue ya mjadala siku hiyo. Nafikiri jambo muhimu katika hii saga vile vile ni ambacho amekisema Wenje. Amesema sisi ni marafiki wa siku nyingi, na ni kweli. Kama ni marafiki, mimi na sababu gani ya kumtungia rafiki yangu uongo? Motive yangu kutunga haya maneno dhidi ya rafiki yangu ni nini? Wakati ni rafiki, na wakati naanza kuyazungumza haya, Wenje wala alikuwa hajachaguliwa tena kuwa mwenyekiti wa kanda, wala hakuwa ametangaza kwamba atagombea makamu mwenyekiti wa chama. Nina sababu gani? Nilikuwa na sababu gani ya kuanza kumzungumzia na kumhusisha na rushwa za Abduli na mama yake dhidi ya wanachama na viongozi wetu? Motive yangu ni nini? La mwisho ni kwamba Wenje amesema niliomba msamaha, niliambiwa nitoe ushahidi nikashindwa, nikaomba msamaha. Mimi sikuomba msamaha kwa maneno niliyoyasema juu ya rushwa za Abduli na mama yake. Na kwa vile Wenje amesema kuna video na mimi ninakubaliana naye, na nataka niwaambie hicho kikao cha kamati kuu kilikuwa video recorded chote. Kwa vile kuna video, badala ya kuzungumzia video, let the video do the talking. Waitoe ionyeshe tulichokizungumza chote. Kama nilivyosema kwenye tweet yangu ya majuzi hapa, waitoe video yote, wasikate vipande vipande, wasihariri, watoe mjadala wote ili tuone nani aliyezungumzwa, nani aliyesema nini kwenye hicho kikao. Badala ya kuzungumza habari ya video, video yenyewe izungumze. Nimemaliza ya Wenje.
Asante sana, asante sana Makamu Mwenyekiti Mheshimiwa Tundu Lissu kwa majibu yako hayo. Makamu Mwenyekiti, mimi nina swali hapo kuhusiana na hili suala la Abduli na mama yake. Makamu Mwenyekiti, kwa nini ulisubiri muda mrefu kupita kuanzia siku Wenje aliyomleta Abduli nyumbani kwako na kuongelea kuhusu ile swala la Abduli na rushwa hadharani? Why not immediately?
Asante, asante. Hilo ni swali zuri na muhimu sana na nimeona wanalizungumza zungumza. Kwa nini nilisubiri muda mrefu hivyo? Nilihitaji kukusanya taarifa zaidi. Nilihitaji kukusanya taarifa zaidi. Nimesubiri hivyo, ilipofika kabla sijazungumza Iringa. Iringa nimezungumza Julai, wala sio Aprili au Mei kama alivyosema Wenje. Nimezungumza Julai 4 kama sikosei, Julai 4th. Kabla ya kuzungumza Iringa kwenye mkutano wa hadhara, niliwaandikia kama wiki mbili tatu hivi kabla, nilikuwa kabla ya Iringa, niliandika ujumbe kwa wajumbe wote wa kamati kuu, kwa wajumbe wote wa kamati kuu, nikielezea juu ya hili tatizo la rushwa kwenye chama, tatizo la rushwa ya Abduli na mama yake, matatizo ya uchaguzi, jinsi ambavyo uchaguzi huko chini ulikuwa umevurugwa kwa kutumia utaratibu ambao wala sio wa kikatiba. Nilizungumza kwa kirefu sana kwa wajumbe wote wa kamati kuu. Then nilipozungumza hadharani Iringa, baada ya muda, baada ya kuona kwamba actually kuwaambia wajumbe wa kamati kuu wote wala haikusaidia, nilipozungumza Iringa nilikuwa nimepata taarifa za kutosha sana juu ya extent ya corruption ambayo imefanywa na Abduli na mama yake kwa viongozi wetu kwenye hizi chaguzi hizi. Nikatengenezewa zengwe kama la Mwalimu Nyerere na Aboud Jumbe mwaka 84, kwa msio ambao hamkumbuki Jumbe aling'olewaje madarakani. Nilitengenezewa zengwe kama la Aboud Jumbe alilotengenezewa na Mwalimu mwaka 84 kwenye kamati kuu, na wakaja wamejiandaa na video na nini. Nilipozungumza kwenye hicho kikao, hiki kikao ambacho Wenje amekigusia, nilipozungumza hiyo habari ya hawakutaka kuendelea nayo tena. Ndio maana mtaona habari za hicho kikao hazijawahi kutolewa hadharani ever. Sasa hivi wanaanza kusema aliomba msamaha, aliomba nini. Watoe video, watoe ushahidi wa video yote, nanielewa? Sasa by the time nazungumza Iringa, nilikuwa nimepata taarifa za kutosha, na zote nilizokuwa nazo nilizitoa kwenye huo mkutano wa kamati kuu. Baada ya hicho kikao cha kamati kuu, in fact nimepata taarifa za ziada. Na hii habari ya ilikuwaje Abduli akaletwa nyumbani kwangu na Wenje, habari haikuanzia kwa Wenje, habari ilianzia kwingine. Huko ilikoanzia ndio wakaambizana, badala ya mimi kukuunganisha, nenda kwa rafiki yake anamweza Wenje.
Ndio Wenje akamleta Abduli, akaja kunifuata mimi kuniambia hizi habari za Wenje. Kwa ilianzia kwingine. Sasa hiyo nimeipata baada ya kuwa nimezungumza kwenye kamati kuu. Kwa kujibu swali lako, nilisubiri kwa sababu nilikuwa nakusanya taarifa.
Asante sana, asante sana.
Dada Eva, samani,
Ndiyo, Liberatus, karibu.
kuna fact nataka niweke vizuri, nafikiri makamu atakuwa amepitiwa kwenye hilo. Ule mkutano wa Iringa nafikiri ulikuwa May 2nd kwa sababu ulifanyika kabla ya uchaguzi wa Nyasa, ambao uchaguzi wa Nyasa ulikuwa Mei 29. Nafikiri makamu alisema aliongea Iringa July 2nd, ni May 2nd kama nimekusikia makamu vizuri.
Kama nimekosea tarehe ni sawa, na hiyo habari iko kwenye nani, kwenye YouTube anyway, kwa mnaweza mka cross check.
Yes, nilitaka hiyo fact ikae vizuri kwa sababu wanaweza wakatumia misfact kwa mislead na kufanya big deal. Nafikiri ilikuwa ni May 2nd na uchaguzi wa Nyasa ulikuwa May 29th. Na wewe uliongea kabla ya uchaguzi wa Nyasa.
Fair enough, fair enough. Lakini nilizungumza Iringa baada ya kuwa nimepeleka ujumbe wa maandishi kwa Central Committee members wote.
Asante sana kaka Libe kwa kuclear hilo hapo, na asante sana makamu mwenyekiti. Makamu mwenyekiti, kwenye swali la mwisho au one but last kuhusiana na swala la Wenje alilosema kwenye interview ya Wenje kuna mahali alisema kwamba umewahi kumsingizia Mbowe kwamba alihongwa magari mawili hali amelinunua. Je, ni kweli makamu mwenyekiti au unalisemaje kuhusu hili?
Nafikiri kama nilivyosema, let the video do the talking. Let the video do the talking. Yote hayo mtayakuta kwenye hiyo video.
Okay,
Dada Eva, na nimekusikia kama umesema unafunga kwenye hilo maswali la Wenje, lakini kuna limoja hapa nitaka nimuulize mimi, si utaniruhusu dada Eva?
karibu sana kaka J.
Ya Wenje katika mahojiano yake ya juzi alisema kuwa anamdai bwana makamu mwenyekiti na ndio maana alikupeleka kukutana na bwana Abduli makamu. Sasa sijui hili ni la kweli kweli, wewe Wenje anakudai na ndio maana akuletea Abduli akulipwe hela zako za ambao ulisema kuna document ulimpa Abduli au kusudi ulipwe mafao yako ambayo ulikuwa wakati unaumwa. Tafadhali sorry sana makamu mwenyekiti, kwa sababu lina maana sana hili swala.
Nafikiri Jay ndio kwanza umeingia. Hilo swali ndio nimeanza nalo nafikiri.
Basi sorry kama mwenyekiti, makamu ulianza nalo, basi nashukuru sana.
Kwa vile umeliuliza, nataka nirudie tena. Mimi sijawahi kudaiwa na Wenje chochote, sijawahi kumdai Wenje chochote, sina deni na Wenje, sijawahi kuzungumza, nilikuwa sijawahi kuzungumza na Wenje chochote juu ya madai yangu ya kwa serikali. Na kwa vyovyote vile, kumbukeni nilikuwa nimemhoji huyu Abduli hadharani Vingunguti na Mabibo. Nilisema huyu bwana mdogo ana nafasi gani serikalini kwa yeye kuongoza ujumbe wa Tanzania kwenda Uganda kuzungumzia masuala ya energy? Who is he? Halafu leo nimwalike nyumbani kwangu kuja kuzungumza habari ya namna ya mimi kulipwa fedha na serikali inayoongozwa na mamake. Juzi nilikuwa namsema hadharani, kesho kutwa nikae naye kuzungumza na nini? Mimi nimekuwa mtu wa aina gani? Mimi sio mpiga dili za aina hiyo. Mimi sizungumzi watu hadharani, ni waseme hadharani, alafu tukishamaliza ya kwenye jukwaa turudi gizani kwenda kujadiliana namna ya kulipana. Mimi hizo sio zangu, kama za wengine sawa, lakini sio zangu. Kwa Abduli hakuletwa.
kwangu kuja kuzungumza habari ya malipo yangu. Aliletwa kuja kumalizana na mimi, anipe pesa niache kumsemasema, niache kumsemasema hadharani, anipe pesa kama alivyowapa pesa viongozi wengine wa chama including Wenje na wengine. Wenje aliwataja viongozi waliolipwa pesa na Abduli, na Abduli alipokuja aliwataja hao waliowapa na akataja na wengine wa ziada. Kwa maneno ya Wenje were corroborated na rafiki yake huyu business partner wake. Udalali, dalali.
Asante kaka Lissu kwa kujibu hilo swala.
Asante sana.
Dada Eva, nilikuwa na swala nataka kumuuliza kaka Lissu. Makamu mwenyekiti wa chama cha Chadema, kuna swala ambalo linataka tunataka majibu tupate kuhusiana na michango ya gari ambayo ilikuwa inachangiwa kwako. Je, hilo gari limeshanunuliwa au kama bado, kwa nini halijanunuliwa? Na mpaka sasa hivi kumebakia kiasi gani ambacho kinatakiwa kiongezeke ili hilo gari lipatikane, uwe na usafiri wa kuzunguka wakati wa kutafuta kura za wananchi. Shukran.
Asante dada Namorita. Wiki iliyopita nilipokuja kwenye kikao hiki nilitoa taarifa kwamba hadi siku hiyo tulikuwa na shilingi 129,700,000 na kama 65,000 hivi. Sasa tangu siku hiyo ilikuwa ni Alhamisi kama sikosei, Alhamisi ya wiki iliyopita. Kati ya siku hiyo na hapa nilipo zimeongezeka shilingi 2,438,272, na kwa hiyo fedha iliyopo sasa hivi ni shilingi 132,203,272. Narudia tena, 132,203,272. Na hii pesa inaweza ikanunua gari ya kabla ya mwaka 2015. In fact hata hiyo itakuwa ni really on the margin, lakini utapata gari kuukuu sana. Gari ambayo ni nzuri kiasi ambayo angalau ina umri wa miaka 10 au chini kidogo ya miaka 10 ina range kati ya shilingi milioni 130, 140, 140 mpaka 200, nyingine zinaenda hata zaidi ya milioni 200. Hayo ni magari ya 10 years or less. Sasa tulivyozungumza wiki iliyopita, mlishauri kwamba tuongeze ongeze michango tufikishe angalau milioni 150. Ndivyo tulivyozungumza wiki iliyopita kama sikosei. Kwa hiyo where we are now, tuna shilingi 132,203,272. Hizo ni mpaka za siku hii ya leo.
Shukran sana kaka Lissu, nashukuru sana kwa kutunyoshea hilo swala. Nadhani wale wadau ambao walikuwa wanataka kujua mpaka sasa hivi kimekusanya kiasi gani ili tuweze kuchangia tena kiasi gani zifike hizo fedha, tumeshapata jibu. Lakini pia hapo hapo katika usafiri, Kuna ishu ilikuwa imeongelewa nafikiri juzi na jana kuhusu habari ya kuchangia usafiri na gharama za malazi kwa wajumbe ambao wanakwenda kupiga kura. Sasa sisi tukasema tukuulize wewe ambaye ni mgombea Sauti ya Tanzania wanataka kufanya kuchangisha michango kwa ajili ya wajumbe. Sasa je, ni kosa kuwachangia? Na kama tuna gharama za malazi na usafiri, na kama tunachangia, je, haitaonekana kama ni kuingilia mchakato mzima wa uchaguzi? Ningeliomba kupata ufafanuzi kutoka kwako. Asante.
Asante sana kwa hili swali. Hili swali ni zuri sana. Nafikiri itakuwa ni jambo jema sana kuchangia fedha kwa ajili ya usafiri wa wajumbe, kwa ajili ya malazi ya wajumbe, kwa ajili ya fedha za kujikimu, chakula na kadhalika ya wajumbe. Nyie sio wagombea. Watu wanaokatazwa kuchangia, watu wanaokatazwa kusafirisha wajumbe wa mkutano ni wagombea au mawakala wao. Transportation of voters is corrupt practice kwa katiba yetu ya chama na kwa sheria zetu za uchaguzi za nchi. Kulisha au kulaza wagombea, wajumbe, electors, wapiga kura is a corrupt practice under katiba ya Chadema. It is also a corrupt practice kwa sheria zetu za uchaguzi za nchi. Hayo makatazo ya corrupt practices yako kwa wagombea na mawakala wao. Nyie ambao sio wagombea na wala sio mawakala wa wagombea, mnaweza mkachanga kwa chama, mkachanga mkapeleka hizo pesa kwa chama ili chama kilipie watu wanaokuja kupiga kura, wanaokuja kuhudhuria mkutano mkuu utakaochagua viongozi wa chama. Kwa kumalizia swali hilo, nafikiri si vibaya nikisema wiki iliyopita kamati kuu imepitisha bajeti kwa ajili ya mkutano baraza kuu na mkutano mkuu ujao na wa mabaraza ya vijana, wanawake, wazee. Kwenye hiyo bajeti kuna fedha kwa ajili ya usafirishaji wa wajumbe, malazi yao na fedha zao za kujikimu. Sasa itakuwa vizuri sana kama mtachangia kwenye hiyo bajeti. Itakuwa vizuri chama kipeleke usafiri. Inawezekana kabisa kwa chama katika hizo ngazi za mikoa na wapi na wapi, wakapewa fedha wakodi magari ya kuleta wajumbe wao, badala ya kuambia wajumbe wajisafirishe wao waje Dar es Salaam ndio waje warudishiwe pesa. Ukifanya hivyo unakaribisha rushwa ya uchaguzi, kwa sababu wajumbe watapelekewa magari na wagombea na mawakala wa wagombea, alafu watakuja kufungiwa kwenye mahoteli na watalishwa na kunyweshwa mpaka siku ya uchaguzi. Ili kuzuia rushwa ya aina hiyo, chama kipate fedha kipeleke mikoani, mikoa ikodi magari kwa ajili ya wajumbe wao, na vile vile chama ifanye, nikizungumza sekretariat ya katibu mkuu, wakodi mahoteli ya kuwalaza hao wagombea kwa fedha hiyo hiyo ambayo itakuwa imechangwa na iko budgeted. Kuna bajeti kwa ajili hiyo. Nikizungumza hivi, Nafikiri sizungumzi, sitoi siri za vikao, nazungumza hali halisi kwamba tumepitisha bajeti na ili ifanye kazi sawasawa, ili kusiwe na rushwa, ili wajumbe wasisafirishwe na wagombea, wasilazwe na wagombea, wasilishwe na kunyweshwa na wagombea au mawakala wao. Hiyo kazi ifanywe na chama kwa kuchangiwa na watu wema kama nyie mlioko humu.